Mambo vipi?
Poa, fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Naona wananchi mapema.
Uhakika. Uhakika leo.
Nini ambacho kinakupa jeuri na shauku ya kwamba unakuja kupata ushindi leo dhidi ya Simba?
Ni kawaida yetu. Kawaida yetu sana kushinda.
Jeuri unaitoa wapi? Una nani wewe ambaye anakupa jeuri?
Kuna Mayele, kuna Faisali. Uhakika tunatoboa leo.
Unaona upo na jamaa wako wa Simba hapa. Mambo vipi bro? Sogea basi karibu.
Kama kawa.
Uko poa?
Uhakika uhakika mwanangu.
Hebu niambie, upo na bidada hapa shabiki wa Yanga. Hebu tuambie, unaambia nini kuelekea mechi ya leo? Unamwambiaga nini?
Yaani hapa kama unavyomuona unaona ajiamini amini yani. Mnyama ndo huyo hapa mwa mwa mwa.
Ajiamini?
Ajiamini.
Kinga mpaka skafu juu.
Kwanza unaona alivyokaa tu yani hajiamini kabisa mwanangu. Yani leo dakika 90 pale. Dakika 90 tusubiria hapo. Uhakika.
Au kwa sababu Simba kimataifa ndio maana anasema hajiamini.
Si unaelewa sasa, si wachezaji wetu kwanza ni wachezaji wa kimataifa. Hatuchezei mchangani sisi yani mwanangu. Kama hivyo.
Collaboration ya Simba na Yanga hapa Kaliki hapa uwanja wa Mkapa.
Yaani mimi naona kwa mechi ya leo tunawapiga mbili.
Ya leo.
Uhakika. Yaani tunawapiga mbili kabisa mapema sana.
Sema umejipanga mechi hii wanataka wafanye kitu.
Ni uongo. Ni uongo. Haitafaa.
Wanasema mechi hii bwana wanataka walipize kile ambacho Manyingo mnawafanyia wao. Kwa hiyo leo inawezekana ikatokea shughuli hapa.
Labda waingie na mlango wa nyuma.
Leo tunafanya revenge hapa yani.
Uhakika.
Revenge hapa leo tunafanya.
Umechoka kuwa mateja kwa Yanga.
Uhakika mwanangu.
Na msimu wa 4 hamjapata ushindi kwenye ligi na Yanga.
Sasa leo tunashinda, wewe subiria, leo tunashinda leo. Leo tunawapiga haya matatu ya uhakika.
Mzungumzie Juma Mgunda.
Yaani hawa kwanza yenyewe ni wachawi. Unaona wamechinja kuku katikati ya uwanja.
Kuku katikati ya uwanja tena.
Wamechinja kuku katikati ya uwanja.
Saa ngapi hiyo?
Hizo imani tu.
Usiku wamechinja kuku katikati ya uwanja. Sasa sisi tunatumia nguvu zetu na akili kushinda mechi ya leo.
Unadhani kwa nini Yanga mara nyingi anawasumbua Simba kwenye mechi za dabi? Nini ambacho nakionaga wanasema Yanga anawazidi Simba kwenye mechi hizi za dabi?
Yaani Simba wanajiona kwamba eti wao ndo wao wanashinda, lakini wao wanatumia eti jeuri ya kushinda. Lakini sisi tunatumia akili nyingi.
Kwenye hizi mechi.
Ndio.
Mnajipanga yani.
Haswa
Kwa pale una Faisal, una Aziz Ki.
kuna Mayele. Leo lazima tuteteme.
Leo lazima kutetema anasema.
Mambo ya Moses Phiri unaelewa lakini. Yani pale uwanjani yani watu wanajituma binafsi individual yani.
Jenerali. Mzee wa saluti.
Yani hivi yani si hatutetemi yani.
Nyinyi mnapiga saluti.
Yani Mayele anatatemesha matiti yale. Si tuna
Mnapiga saluti.
style ya kijadi yani.
Moses Phiri Jenerali. Leo mapema tu.
Mwanangu. Mapema kabisa.
Kama Di Agosto.
Aha, unaelewa mwanangu.
Bwana wananchi.
Kama sisi Afrika tunashinda hapa sasa hapa. Hapa nchini kwetu kabisa hapa.
Simu anasema uwanja wa nyumbani huu ndo Lupaso hapa. Wapo hapo uwanja kama wa kwao, washafanya wa kwao.
Kama ni wakwao walikuwa wapi kipindi chote hicho? Walikuwa wapi? Na leo tunawatoboa, tunawapiga taka mangoma. Uhakika.
Kwa hiyo mnashinda wale jamaa Al Hilal, asili zinamia kwa Simba.
Unajua katika mechi yani kuna ile kupata na kukosa. Ukute ni makusudi ya Mungu kupata sisi kukosa. Na huenda amepanga leo tupate tushinde hii goli. Na mimi na imani kabisa nimefunga wiki nzima na lazima tushinde.
Umefunga kula.
Nimefunga kwa kila kitu.
Kwa ajili ya Simba, kwa ajili ya Simba afe.
Yaani Simba leo analala hapo.
Hayo maneno tu. Hayo maneno mwanangu. Wewe si utaona?
Wewe unaingia naye uwanjani huyu.
Sasa hivi hatuna maneno mengi yani sisi kwa vitendo tu. Sisi tuna show.
Leo unaingia naye uwanjani huyu.
Huyu hapa naingia naye huyu hapa dabi.
Sasa ikitokea kama ndo umempiga inakuwaje? Umejiandaa kumbembeleza?
Hiyo hamna, sina imani hiyo mimi. Yaani mimi lengo langu leo, yaani uhakika ushindi. Dakika 90 uhakika.
Hivi
Yaani maana timu yangu naiamini kabisa kwa 100%.
kwa jinsi unavyomjua huyu, ikitokea leo Yanga kafa inakuwaje? Unamuona atatoka kwenye hali gani unavyomuona?
Au huoni kavaa sweta?
Ana sweta la kuvaa.
Ataficha jezi yake.
Anataka ficha jezi. Anaona shughuli ya kuondoka.
Amejiandaa kabisa, yani hajiamini.
Njia itakuwa au kwa sababu ya mvua bwana. Hali ya hewa sio nzuri.
Kuna mvua huko?
Alafu saa moja kuna baridi kule juu, kuna baridi kweli saa moja kule juu. 12, 12 kuna baridi sana juu kule.
Hamna.
Kaja na koti, huwezi jua.
Kaja na nani umekuja naye?
Huyu hapa. Huyu hapa si baadaye hatajiweza. Atapotea njia baadaye.
Na umejiandaje sasa?
Yaani mimi nimejiandaa vizuri kabisa.
Yaani akishindwa baadaye.
Sorry.
Kwa hii mechi nimejiandaa vizuri kabisa. Na sio kwamba eti nimebeba hii sweta kwa sababu ya nini. Nimetoka huko Ubungo kulikuwa na mvua. Ndio nimevaa kwa sababu kulikuwa na mvua. Nikasema hata usiku itanisaidia. Sio kwamba eti nimevaa kwa sababu naficha jezi. Kama ningekuwa naficha jezi si ningeivaa sasa hivi. Sasa je?
Kwa bwana wananchi huyu unavyomjua huyu. Kitokea leo Simba akafa, unamuona atakuwa kwenye hali gani?
Yaani namtafakari hata sipati jibu. Sipati jibu kabisa.
Sababu unaona atakuwa kwenye mazingira magumu sana, atakuwa na tabu. Siku atakuwa ndefu.
Kwanza yeye tumetoka huko ananiambia utaniazima sweta. Nitamwazima sweta yeye.
Leo mtazimishana leo.
Yaani mimi sijabeba kwa sababu ya kuvaa. Mimi nimebeba kwa sababu kulikuwa na mvua. Ila yeye ametoka hamna mvua, akasema utaniazimisha sweta baadaye tukifungwa.
Bwana, tumalize mjadala, tunauwekaje? Matokeo leo ngapi ngapi?
Matokeo leo 2-1.
2-1.
Ndio.
Mayele na nani anaondoka na goli?
Mayele na Faisal.
Goli la Simba anafunga nani?
Goli la Simba atafunga Moses Phiri.
Moses Phiri, Jenerali. Mzee wa saluti.
Mzee wa hivi.
Anatangulia kufunga goli au itakuwa baada ya goli mbili? Au anachomoa?
Atatangulia Faisal. Atafunga Moses Phiri, afu atafunga Mayele.
Hapo atafunga Mayele. Na utabiri wako brother?
Kama unavyomsikia huyo, anavyomkubali Moses Phiri mzee wa hii hapa.
Jenerali.
Alafu bado Chama hujamsema hapo. Yaani hapo 2-0 uhakika leo.
2-0.
Anakufa 2-0.
Goli la kwanza anafunga nani?
Chama kama kawaida Moses Phiri alafu.
Bwana brother umetisha ndugu yangu. Shukrani sana. Pamoja. Pamoja. Shukrani sana.